Kila wakati mahusiano yanapovunjika, kuna madhara yanatokea. Mateso tunayoyapata duniani leo, magonjwa, umaskini, laana, balaa, mikosi, kuteswa na mapepo, kuteswa na mashetani, kuteswa na wachawi, kuteswa na kila aina ya majaribu, ni matokeo ya kuvunjika kwa mahusiano ya baba yetu Adam na mama yetu Hawa na Mungu aliyewaweka katika bustani ya Edeni. Yesu Kristo mwana wa Mungu akakubali kuacha enzi, akashuka duniani ili kumrudishia mwanadamu mahusiano aliyoyapoteza kwa dhambi ya Adam na Hawa. Kila wakati mtu anapokubali kuokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yake, tayari anaingizwa katika mahusiano mapya yanayoitwa kuzaliwa mara ya pili, kwa maana ya kuokoka. Kuzaliwa mara ya pili ndiyo kitendo pekee kinachoanzisha mahusiano mapya kati ya mtu na Yesu Kristo. Kwa kuzaliwa mara ya pili ni uhusiano binafsi kati ya mtu na Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa mara baada ya kuokoka, tayari unakuwa umeletwa ndani ya mahusiano ya kibinafsi na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Na hapo ndiyo mwanzo wa kustawi kwa maisha yako ya kiroho, ya kihuduma, ya ndoa, ya kifamilia, ya kibiashara, ya kazi, kilimo na mifugo, ya miradi na kila chochote utakachotia mkono kukifanya. Once unapoingia katika mahusiano binafsi na Yesu Kristo, hapo tayari umeanza mwanzo mpya utakaoleta baraka kubwa kuliko zote kwenye maisha yako. Yesu Kristo anajitambulisha kwetu mimi na wewe kama mzabibu wa kweli. Mzabibu wa kweli. Mungu Baba ni mkulima anayewajibika kuhakikisha mzabibu unastawi kwa kutilia mbolea, kwa kumwagilia maji, kwa kuwekea dawa za kuulinda na wadudu. Na hiyo ndio maana unaona kila siku tunahubiri. Manake ni Mungu Baba kama mkulima anakupalilia, anakutilia samadi, anakunyweshea maji ya neno la uzima, anakufanyia mambo mbalimbali ili uendelee kusalia katika mzabibu na ustawi. Na hatimaye malengo ya Mungu kufanya hivyo ni kukuona wewe kama tawi katika mzabibu unazaa. Na Biblia inasema sio ninyi mlionichagua. Hata kama wewe kwa akili yako unasema niliamua kuokoka, sio wewe uliyeamua kuokoka, ni Yesu ndiye aliyeamua uokoke. Akaweka nia ndani yako ya kutaka kuokoka. Kama sivyo, kuna walevi wengi sana wanateseka na ulevi, wanalala kwenye mitaro, wamejaa ngeu, wamejaa madhara mbalimbali yanayotokana na dhambi, wanatamani kuacha, hawawezi. Ni kwa sababu lile andiko linalosema hawezi mtu kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Hii ni tafsiri kwamba ukimwona mtu bado anateseka na dhambi, elewa bado hajavutwa, neema ya kuvutwa kutoka kwenye dhambi haijamfikia. Lakini ukijiona wewe unakuja kanisani na unaamua kusema nimeamua kuokoka, usifikiri ni wewe unayeamua, ni Kristo ndani yako ambaye ameachilia nia na kiu ya kutaka kubadilika. Sema amen, haleluya.
Sasa nataka kila mmoja wetu afahamu kwamba sio wewe uliyeamua kuokoka, ni Yesu ndiye aliyekuokota kule duniani. Japo kibinadamu unaona ni kama wewe tu ulifika mahali ukasema sitaki tena pombe, sitaki tena bangi, sitaki tena uzinzi, sitaki tena ukahaba, sitaki tena uchafu, sitaki tena uchawi, sitaki tena ushirikina, ukaamua kuokoka. Sio wewe, ni Kristo ndani yako. Kwa sababu moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ulimwenguni ni pamoja na kushuhudia ulimwengu ulioko gizani kwenye dhambi, kwa habari ya dhambi na makosa yao, lakini vile vile kwa habari ya haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo katika Kristo. Lakini vile vile Roho Mtakatifu hufanya kazi ya kushuhudia ulimwengu kwa habari ya hukumu itakayowapata wanadamu kwa sababu ya matendo yao maovu. Sasa pale mtu anaposhuhudiwa na Roho Mtakatifu ndio anafika hatua ya kuona haya maisha hayanifai, hii tabia hainifai, huu mwenendo haunifai, yafaa nibadilike. Lakini sio wewe, ni Roho Mtakatifu afanyaye kazi ndani yetu kupitia mawazo yetu, kupitia fikra zetu, kupitia nia zetu. Sema amen.